Tabora, karibu Toronto.
Kwa tukio lililofanyika leo kwa kupata wachungaji wa kike, tunaamini kabisa hii itaenda kusababisha kila kitu katika mitaa yetu itakuwa vizuri, kwenye jamii kwa ujumla, kwa sababu mwanamke ni rahisi kumfata mwanamke ukamweleza yale yanayokusumbua kuliko kumfata mchungaji wa kiume. Kuna mwingine unaweza ukasema, lakini hii ni baraka kwetu kupata wachungaji wa kike ambao watasimamia vizuri kabisa kanisa, jamii kwa ujumla na watoto zetu.
Kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa Dayosisi ya Tabora Kanisa Anglikana Tanzania miaka 35 iliyopita kupitiaSinodi ya 12 wanapitisha rasmi kuwekwa mikono kwa wanawake kuwa wachungaji, na katika ibada hii Askofu Eliasi Chakupewa anatimiza azimio hili na kuwaweka mikono wainjilisti 16, kati ya hao wanawake ni wanne kuwa wachungaji, na kisha anawatuma kwenda kueneza Injili kona zote za Dayosisi ya Tabora.
Kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika jamii. Mnasikia watoto wanalawitiwa, tena wakati mwingine wanalawitiwa na walimu wao shuleni. Huo ni ukengeufu mkubwa sana wa maadili katika jamii. Na ninyi Mungu anawaita katika kipindi kama hicho. Anawaita ili mkemee, anawaita ili muelimishe jamii, anawaita ili msimame kwa nafasi yenu kuchunga na kulisha. Wengi wenu ambao tunaweka mikono leo, tunawatuma mwende vijijini ili mkawe nuru ya ulimwengu kule vijijini, mkashirikiane na viongozi wa vijiji katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo mbalimbali ya vijijini. Hamwendi tu ili mkae madhabahuni bila kuwa na mchango wowote katika jamii ya kijijini. Na huko vijijini mtawakuta viongozi wa vijiji, nendeni mkawasaidie, nendeni mkashirikiane nao katika kuchunga na katika kulisha. Nendeni mkawasaidie vijiji kuwa salama, mkakemee uonevu wowote, mkakemee uasi wowote, mkakemee ushirikina vijijini.
Debora Daniel Nginga, miongoni mwa wanawake wanaoandika historia hii kwa hisia kubwa, anaeleza namna alivyopokea utume huu.
Hatupokei huduma hii kwa kucheka, kwa sababu ni huduma ambayo inatakiwa tufanye kwa kuomba sana, ili Mungu alete mabadiliko chanya katikati ya jamii, katikati ya taifa, na dunia ifikie hatua ambayo itakuwa mahali salama ambapo mwanadamu anaweza kakaa kafanya shughuli zake pasina hofu, kinyume na wakati tulionao ambapo sasa hivi hatuogopi wanyama, tunaogopa watu. Tunaomba Mungu atusaidie kwa kweli, lakini hasa sisi wanawake kama zao la kwanza miongoni mwa wachungaji 16, sisi wanne kuwekewa mikono, kwa kweli ni jambo ambalo tumelipokea kwa moyo wa shukrani, lakini kwa unyenyekevu mwingi, na tunahitaji Mungu atusaidie ili sisi tuwe sababu ya wanawake wengine kuona sababu ya kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha.
Mgeni rasmi katika ibada hii Deusdedit Josephat Katwale, mkuu wa wilaya ya Tabora, hapa anaahidi mbele ya madhabahu kuwa serikali itaendelea kufanya kazi bega kwa bega na taasisi za dini na kuwaomba waumini wote kuendelea kuombea uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na ule wa rais na wabunge hapo mwakani.
Mimi katika utumishi wangu hapa Tabora naahidi kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano wa kipekee kwa watumishi ninyi, lakini pia kwa kanisa la Anglikana. Wakati wowote ambako mtahitaji msaada, mtahitaji ushiriki wangu, basi mimi nitaendelea kutoa kikamilifu. Mwaka huu na mwaka kesho ni mwaka wa uchaguzi, na sisi tunaamini kwamba mamlaka yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni wito wangu kwa kanisa kuhakikisha kwamba tunaombea uchaguzi ili kwanza wale ambao wanachaguliwa basi wao wametokana na Mungu, kwa maana ya kwamba tuchague viongozi ambao Mwenyezi Mungu atatuelekeza kwao tuwachague, kwa sababu tukiwachagua hao kwa vyovyote vile watakuwa wamepewa neema ya kutuongoza.
Pamoja na kutumwa kwa watumishi hawa wa Mungu huko vijijini, Askofu Chakupewa anaonesha kutoridhishwa na baadhi ya viongozi wa serikali za vijiji ambao wanawadharau na kutowapa ushirikiano wa kutosha viongozi wa dini waliopo katika maeneo yao.
Tena wakati mwingine mtakuta upinzani hata ndani ya viongozi wa vijiji. Maana kuna mahali pengine unakuta hata viongozi wa vijiji hawapi nafasi viongozi wa dini kutoa mchango wao, na hawajajua nafasi ya viongozi wa dini katika jamii. Halafu wanawaona tu kama ni mpo mpo tu, hawajui kwamba tunatuma watu waliosoma, watu wanaoelewa, watu ambao wataenda kusaidia vijijini. Mahali pengine ukienda kijijini Unamkuta mwenyekiti wa kijiji ndio kila kitu. Mwenyekiti wa kijiji ndiye afisa ardhi, mwenyekiti wa kijiji ndiye meneja wa TANESCO kule kijijini. Kila kitu anataka fanye yeye. Na bahati mbaya kabisa hata hawataki kusaidiwa. Ukijaribu kutaka kuwasaidia wanakuwa wakali. Lakini nendeni mkawasaidie.
Matumaini na ahadi kubwa ya watumishi hawa ni kuendelea kutumika kama walivyoapa mbele za Mungu na mbele za kanisa.
Tunaamini kabisa tutapeana ushirikiano vizuri na viongozi wa serikali ambao wapo, basi tuweze kukamilisha katika maagizo na maelekezo yote ambayo yapo kulingana na wimbi kubwa la hali ya hewa sasa hivi jinsi ilivyo, ukatili mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama kanisa na viongozi wa dini tunajitahidi kabisa kuwa na ushirikiano na viongozi wa serikali kuhakikisha kabisa kwamba hili wimbi basi kwa neema ya Mungu akiwa katikati yetu, ili tuweze kusaidia kwa nafasi ambayo Mungu atatusaidia.
Ibada hii inawafanya jirani zetu umaki kutoka nchini Kenya kufika mahali hapa na kushuhudia kina mama wenzao wanavyoandika historia katika dayosisi hii.
Tumesoma mengi na ile tunaomba ni kwamba mtunze huyu msichana vizuri, ni msichana mzuri na ako na neema ya Mungu iko na yeye. Tunamuombea sana. Kwa hii safari kuna mambo mingi sana, kuna challenges, lakini tunaomba Mungu kwamba yote atayaweza, na nyinyi pia msupport, mpe hiyo nguvu ili aweze kuhudumia wana Tanzania. Na najua kupitia yeye kutakuwa na mafanikio mzuri na mambo mzuri.
Kufanyika kwa haya yote kunafungua ukurasa mpya katika dayosisi hii ya Tabora. Kazi kwenu ninyi nyote mliowekwa mikono na kutumwa kwenda kutumika kwa kuhubiri neno la Mungu ambalo ndiyo njia ya kweli na uzima kwa wote waaminio.
Mkakemea ulevi, ulevi ambao umepindukia huko vijijini. Watu wanakunywa pombe masaa yote tangu asubuhi mpaka jioni. Nendeni, nendeni mkakemee hayo. Kumbukeni ya kwamba ni Mungu anayewaita na ni Mungu ndiye anayewatuma. Ni kweli mtawekwa mikono na sisi, lakini kumbukeni ya kwamba Roho Mtakatifu ataingia ndani ya maisha yenu, na Roho Mtakatifu huyo atawawezesha kuifanya kazi hii kwa bidii na kwa weledi. Nendeni mkaonyeshe ushirikiano wa hali ya juu hata kwa madhehebu mengine mtakayokuwa mkifanya nao kazi huko vijijini.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.